Zaidi ya watu 100 wameripotiwa kupata matibabu hospitalini kufuatia mashambulizi ya panya katika jiji la Glasgow nchini Scotland, ambapo takwimu za huduma ya afya nchini humo NHS zinaonyesha kuwa panya hao wamesababisha majeraha kwenye mikono, vidole, nyuso, miguu na sehemu zingine za miili ya waathirika. Sasa ripoti zinaeleza kuwa idadi ya panya katika jiji hilo limeongezeka kwa asilimia 45 ndani ya miaka 5 iliyopita, huku wakazi wa nyumba za kijani wakilazimika kuishi katika mazingira yenye uvamizi mkubwa wa panya na kuongeza hofu kubwa hasa kwa familia zenye kipato cha chini zinazokabiliwa na hatari ya maambukizi yanayosababishwa na wanyama hao. Sasa magonjwa mbalimbali yanayohusishwa na wanyama hao yameweza kuripotiwa kuongezeka kutokana na majeraha ya uchafu unaosambazwa na panya. Aidha, wataalamu wa afya wameweza kuonya kuwa maambukizi haya yanaweza kusababisha madhara makubwa kama vile matatizo ya figo, ini na mfumo wa upumuaji hasa kwa watoto pamoja na wazee. Lakini pia kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Chris ambaye ni mwakilishi wa wafanyakazi na usafi jijini humo Scotland, amesema kuwa wafanyakazi wake pia wameathiriwa na mashambulizi ya panya. Anasema wafanyakazi wangu wameripotiwa kujeruhiwa mara kadhaa na wanyama hawa. Tumelazimika kuwaonya kuvaa mavazi ya kujikinga wakati wa kazi, alisema Chris. Lakini pia naye meneja wa shirika la British Pest Control Association amesisitiza umuhimu wa kuchukua hatua za haraka kukabiliana na tatizo hilo ili kuhakikisha usalama wa wafanyakazi uko salama kabisa. Hao ni panya ambao wanasababisha madhara katika jiji la Glasgow nchini Scotland. Lakini kibongobongo huku panya unadhani wanasababisha nini? Shusha comment section yako hapo chini ili tuweze kwenda sambamba, au sio? Jina langu ni Charles Msanuaji, 255 kodi muhimu sana, au sio? Na sign out.